بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mfululizo wa khutba zetu za juma chini ya unwani ya silsilatu mashakilil insan, matatizo ya mwanadamu wa leo na vipi tutayatatua. Tatizo la nne ambao leo tutalizungumzia ni mushkilatu, wanaloliita Kiarabu mushkilatul bitala, ni tatizo la kukosekana ajira au ukosefu wa ajira. Wengine hunena ukosefu wa kazi, lakini neno kazi ni upana zaidi. Hakuna kazi iliyokosekana, inayokosekana ni ajira. Tatizo hili wanaloliita mushkilatul bitala, wanazuoni watuambia ni akhtarul azamati intisharan, ni katika matatizo hatari na yamezoenea sana ulimwengu wetu wa leo. Pili, ni tatizo ambalo halikumbi watu fulani au dola fulani, bali ni tatizo la kiulimwengu, ingawa kuna tofauti ya asilimia, lakini hakuna dola leo, hata zile ziamkuliwao dola za ulimwengu wa kwanza, dola zimezoendelea, pia lipo tatizo hili. Na moja, mukitaka kutumia kipimo cha kulifahamu hili tatizo, fuatiliani siasa ya kila nchi, kila nchi, Amerika, Ulaya, Arabuni, Afrika, hususa wakati wa kampeni za siasa, huwezi kukosa ajenda ya mwanasiasa yoyote anayewaahidi watu wake kwamba mabadiliko nitakayokuyaleta, moja utalipata ni vipi atatengeneza nafasi za kazi au nafasi za ajira kwa jamii yake. Haiwezi kukosekana ajenda hii katika barnamiji ya mwanasiasa yoyote anaoelewa ni nini kinachofanywa kwenye siasa. Hii ikimaanisha kitu, yamaanisha kwamba katika changamoto zilizojitokeza na ziliyoko usoni kwa kila mtu, kwa kiasi ambao huwezi kuzungumza maendeleo kama hujazungumza masala ya ajira, ni tatizo la bitala, la ukosefu wa ajira. Kama tu kabla sijaingia kwenye mada, niwape mfano ya ripoti zinazotolewa na Umoja wa Mataifa.
Ya baadhi ya dola. Sitaki kwenda sana Ulaya, nataka kutukua baadhi ya mifano ya Arabuni ambao twafanana na baadhi ya mifano ya nchi za Afrika kulingana na percentage, asilimia ya tatizo hili kulingana na ripoti wanazozitoa. Mfano, katika mwaka wa 2016 mpaka 18, ripoti hii watuambia, tukitukua katika dola za Khaliji kwanza, dola za kitajiri Khaliji, yani nakusudia Saudia, Kuwaiti, Imarati, Qatar, hizi ni katika dola zinaitwa dualul Khalij. Saudia wasema nisbatul bitala iko asilimia 12, asilimia 12. Imarat 11, Qatar 4, Oman yani Maskati 8, Bahraini 16, Kuwaiti 3. Hizi ni dola za Khaliji. Twende tuangalie dola zingine za Kiarabu, mfano Yaman watuambia ni 29, asilimia 29. Na hii asilimia jamanini, inataka muwe nayo kidogo katika zipimo zinazotumika, si asilimia ya population ya si asilimia. Muadalul bitala haitolewi kwenye population ya nchi, yatolewa kwenye watu wanaostahiki wawe wafanya kazi na hawana kazi. Kwa hivyo vijana, watoto, wazee, nini, wote huwekwa kando. Kisha katika wale wenye kufanya kazi, wanaoweza kufanya kazi, ndio ikatolewa percentage hii. Kwa hivyo asilimia 11 si kwa mia ya nchi nzima. Hii inamaanisha ni nisba kubwa sana, ni percentage kubwa sana. Yaman iko na 29, Iraqi 28, Urdun yani Jordan 16, Syria 15, Libnani 9, Falastine 35. Wakatuambia muadali yatembea mpaka kwenye 30. Tuje katika dola za Afrika za Kiarabu na zisizokuwa za Kiarabu, nitaje mifano minne mitano, sitaki kutaja mifano yote, nataka tu mutoke na ile taswira ya asilimia ya ukosefu wa ajira kwa watu. Masri 13, Libya 20, Tunis 19, Algeria 29, Mauritania 32, Djibouti 59, Somalia 67, Sudani 19. Kenya, ayo watu wote nena hayo yote yatuhusu sisi, tunataka muadalul bitala ya wapi? Ya huku kwetu Kenya. Kenya, katika kufuatilia kwangu, kulingana na ripoti rasmi za nchi, wadai kwamba ni 10%, ni 10%, ripoti rasmi za serikali. Lakini baadhi ya wabunge na baadhi ya organization za kijamii zatembea baina ya 45 mpaka 55. Mupo nami vizuri sana? Yani zatofautiana, zatembea baina ya 45 mpaka 55. Watuambia hiyo ndiyo muadalul bitala alhaqiqi, ndiyo nisba ya ukosefu wa ajira ya kihakika Kenya. Hii ni sura fupi, na mwaweza mkenda mukafanya utafiti zaidi kufuatilia mambo kama haya, mkaona hatari ya tatizo kama hili. Ni nini ukosefu wa ajira? Pana haja kwanza, kabla hatujalizungumza tatizo, tulielewe tatizo lenyewe, sababu mara nyingine akili zetu zaweza kwenda mahala sipo. Katika kukusanya taarifu za kielimu zimezokuja kuieleza, nimepata karibu taarifu 14, lakini hapa si mahala pa kurefusha mambo hayo. Nitatukua taarifu mzuri imezotajwa na Organization ya Umoja wa Mataifa inayoitwa Munadhamatul Amali Duwaliya Lilbitala. Na napenda kidogo muwe wavumilivu kuzifahamu lugha za kielimu, ndio tuweze kupiga msasa vizuri, twapambana na adui aina gani. Hawa wamenena hivi, sikilizeni vizuri, nitaisoma Kiarabu nikiifasiri. Wasema albitala hiya, yani ukosefu wa ajira, inamaanisha halatul fardil muahhal, ni hali anayopitia mtu ambaye aqualify, na hapa hutoa watu wengi, ambaye aqualify, yani ana sifa za kuweza kufanya kazi, walqadir, na ana uwezo wa kufanya kazi, waraghib, na ana raghba ya kufanya kazi, walbahith, na anayetafuta nini kazi, duna jadwa, lakini asipate. Tupo vizuri sana jamanini? Mtu aqualify kwanza, pili anao uwezo, yani hapa hutoka wale wenye mahitaji ya wanaitwa special nini, mathalan watu ziwete, tongo nini, hawa hawawezi kufanya kazi. Kwa hivyo kwanza awe ana qualification za kielimu, za kiexperience, sawa. Pili ana uwezo. Tatu ana raghba ye mwenyewe ya kufanya nini kazi, sio tu raghba. Nne atafuta, aenda mbio kutafuta nini kazi, duna jadwal uthuri, na asipate nni ala alfursati almunasiba, nafasi ya kazi inayonasibiana na yeye. Na hii ni nukta muhimu jamani, nafasi ya kazi inayonasibiana na qualification zake na uwezo wake na sifa zake mbalimbali. Au wasema akapata kazi lakini wala al-ajrul matlub, asipate mshahara unaotakikana kulingana na mahitaji yake. Sijui tupo vizuri jamanini, hizi nukta tano tuzifafanue. Kwanza ni muhimu sana tukitaka kufanya research ya watu wasiokuwa na kazi, tuwaangalie wale watu ambao wanao qualification za kazi. Hao ndio huhesabiwa hawana kazi wakati wakikosa. Wanao uwezo wa kufanya kazi, hao ndio huhesabiwa ni watu hawana kazi wakati wakikosa kazi. Tatu, wana raghba, sio waketizie tu ongoja kiangukacho mtini simande wenye kunena wa nini, hoyo haambiwi hana kazi. Nyingine awe ni mtu ana bahthi na muhawala, aenda mbio kufanya nini, kuapply pale, upe kama karatasi pale, yani yeye mtana na usiku uengete faili lake na CV yake na makaratasi yake, hugonga mlango hunu, akigonga mlango hunu, na kila agongapo hapati upenu wa kupita. Huyo ndio huambiwa nini? Hana kazi. Kinyume chake mtawayaza nyinyi. Ikiwa mtu ukitizie na makaratasi yake nyumbani hunena tu hakuna kazi, huyo haingizwi kwenye hisabu ya watu hawana kazi, hajatafuta. Pili, asipate nafasi inayostahiki, asipate nafasi inayostahiki na uwezo wake na nini zake. Na haya nitakuja kuyaeleza mwisho. Hii ni option ya pili au option ya ngapi? Ya tatu. Mwisho apate kazi lakini ujira anaopata haukifu mahitaji yake, huyu pia huitwa hana kazi. Na ndio tutakuja katika zigawanyo za bitala, wasema kuna albitala alkulliya, kuna na albitala aljuz'iyya. Kuna mtu hana kazi kabisa, kuna mtu ana kazi lakini kazi ile mara huipata mara haipati. Hii ni moja katika bitala juz'ia, kama wale mathalan wafanyao kazi za leo leo, hana garantii kesho kazi ile ataipata.
Mathalan ni fundi, mathalan ni mtu wa hamali, ni mtu wa punda. Yeye ayua kazi ya yeo, pengine kazi ya kesho hana hakika. Ile inaitwa albitala aljuzia. Pia kuna siku ana kazi, kuna siku hana kazi. Pia katika albitala aljuzia yaingia mtu anayefanya kazi, mfano mahitaji yake yeye na mkewe na wane, ahitajia shilingi 50,000 kwa mwezi, kazi yampa shilingi elfu ngapi? 20 mathalan. Hii ni pia ni nauun minal bitala, yaingizwa katika watu ambao hawana ajira ya kuweza kukifu mahitaji yao. Kwa hivyo ndugu zangu, neno la ukosefu wa ajira halitumiwi kwa mtu yoyote. Watolewa wazee, watolewa vijana watoto, watolewa wale watu wenye maradhi ya kiakili, watolewa wale watu ambao ni walemavu na wale watu ambao wameketi tu hawataki kufanya kazi, pamoja na kwamba kazi zipo, wale hawaingizwi katika fungu la watu wanaoamkuliwa hawana ajira. Kuna aina nyingi, sitaki kuingia hii mada, kama ninavyowaambia pande za kielimu mimi najaribu kuzikwepa, mimi naja zaidi kwenye matatizo yetu ya kijamii. Wameieleza kuna bitala dauria, kuna bitala ihtikaria, haikalia, safira, muqannaa, mausumia, kamila, juzia. Mfano niwape kwa haraka haraka. Kuna bitala mausumia, yani ya msimo kwa lugha ya Kiswahili, kama watu wanaofanya kazi za kutegemea misimo fulani. Mfano utalii kwetu, mtu ana mahoteli au watembezaji wazungu au wapikaji au wafanyikazi katika nini mahoteli. Kuna season, season ikimalizika hakuna kazi. Ile pia huitwa ni katika ukosefu wa ajira, lakini ni ukosefu wa ajira wa nini? Wa msimo. Makulima fulani, kuna watu wafanya kazi za makulima na makulima yale wanaohusiana nayo ni makulima ya nini? Ya msimo, si miezi 12 waweza kuyapata, ni mwaka mara moja ama mwaka mara mbili. Hii pia yaingia ni katika aina za bitala. Kuna aina watuambia za bitala ambayo yasababishwa na hii yaitwa haikalia, yasababishwa na maendeleo ya teknolojia. Mfano, zamani wewe ulikuwa una kampuni, kuiendesha kampuni ile wahitaji watu 100. Baada ya muda teknolojia imekuletea baadhi ya zifaya, imekuwa wewe mahala pa watu watatu paweza kufanya mtu mmoja, mahala pa watu watano waweza kufanya mtu mmoja. Huenda kampuni nyingi na mashirika zikajikuta ziko katika hali inayoitwa alfaidhul ummali, ziada ya wafanyikazi, ikabidi wafutwe kazi. Kaambiwa ndo zile mtasikia mara kumetoka zawadi za pesa, handshake, si handshake ya kina Raila, umepewa mtu cheki zawadi 500,000, watakazi sijui upewa kadhaa, wataka kupunguza nini wafanyikazi katika ile kampuni ile, pia yasababisha. Na mfano wa hayo ambayo sitaki kuiingia kwa urefu masala kama haya. Ninapotaka mimi ni hapa, ni sababu zipi zinaosababisha kuwa na nisba ya ukosefu wa ajira kubwa katika nchi ama katika mui? Ni mambo gani? Kabla hatujaja kwenye suluhisho, kuna sababu aina tatu na zaingiliana. Kuna sababu za kisiasa, kuna sababu za kijamii na za kitamaduni, kuna na sababu za kiuchumi, na nitajaribu katika kila upande kutaja baadhi. Mfano, hali ya uchumi ya nchi, hali ya uchumi wa nchi kupanda na kushuka, haraka ya kiuchumi ya nchi katika kutembea sarafu wanavyotuambia, kupanuka ama kufinyika, Ya reflect hali ya kisiasa ya ile nchi. Leo mumeona Somalia katika zile nisba nilowasomea ndio nisba kubwa ya ukosefu wa ajira ambayo ina asilimia 60 na ngapi na saba. Kwa nini? Ukijiuliza, sababu ya kwanza ya kujitokeza ni kukosekana utulivu wa nini? Wa kisiasa. Kila nchi ikiweko katika tension kisiasa, ikiweko katika mivutano ya kisiasa, hii yaathiri moja kwa moja katika hali ya kiuchumi kwa jumla, ambao suala la ukosefu wa ajira ni moja katika matokeo ya nini? Ya kiuchumi ya ile nchi. Zita, migongano ya kikabila katika nchi, mivutano, zote hizi za athiri hali ya kiuchumi. Na ndio utaona nchi yetu, moja katika sababu nchi yetu ya Kenya inaozorotesha masala ya uchumi ni pale wakati kila tukenda kwenye nini, uchaguzi, kutafuatilia mwaka au miaka 2 katika hali ambayo ni ya kukosekana utulivu wa kisiasa, na ile moja kwa moja ya athiri kiasi kikubwa katika maendeleo ya nchi. Katika sababu zinazotajwa ni serikali kukosa kuvuta wawekezaji. So moja inao create nafasi za kazi na ajira kwa watu ni kuwaita mustathmirin, investors. Investor watu kibinafsi, mashirika yaingia yafanya biashara. Wakati wakifanya biashara wakuhitaji wewe kama mfanyikazi, wahitaji mlinzi alal aqali pale kwenye kampuni yao, wahitaji mfagiaji, wahitaji sekretari, wahitaji kadhaa. Zile ni nafasi za undika moja kwa moja. Na leo hawa ili waletwe wawekezaji, ili waletwe kwenye nchi, kuna mambo kadha wa kadha, na mimi zaidi jamanini nalalia Kenya. Kwanza ni utulivu wa amani. Mahala pakikosekana amani, watu hawa hukimbia, sababu hakuna mtu atakuya kutia mabilioni yake katika sehemu ambayo hayayui mustakbali wake. Moja katika nini ni sharuti, sharuti za kipuzi mara nyingine, na hii nitakuja kwenye corruption, lakini zaingiana kama nilivyowaambia hapa nyuma. Hapa amo kuna habari naitoa tu kama mfano, wala si muhimu niwaambie ni nani wala nini, lakini ni miaka mingi sana. Kulikuja kampuni ya wazungu kabla ya county government, kabla ya hizi county government, wakataka kufungua kiwanda kikubwa cha nini, cha samaki, kuweka yale mastoo ya barafu na nini, kubwa sana. Ikabidi ili waweze kupata leseni ya kazi hiyo na kupata ardhi na lazima upate influence ya nani? Ya mwanasiasa. Wakamfuata mwanasiasa mmoja, wakamuelezea habari hii kwamba sisi tunataka kuja kuinvest hapa na watu wataka kuinvest kwa kitu ambacho kitakuza watu wetu, sababu tukizungumza biashara ya samaki tunazungumza moja kwa moja ni sisi tutakaye kufanya nini, kufaidika. Si masala ya poti hayo kwamba kutaitwa mtu kutoka nje wala nini. Mvuvi ni wewe, muuzaji ni nani? Ni wewe. Kitu cha kwanza alichoambiwa na yule bwana, changu ni kipi? Changu ni kipi? Hakuna tatizo. Okay, tusitake kuzipeka siasa mara nyingine kama msikitini, simande wenye kunena huko kwenye demokrasia ni mtezo mchafu. Changu ni kipi? Angalau upewe milioni 10 yaishe, utupitishie uno mradi. Nina asilimia ngapi ya share? Yaani huyu ataka kujenga nyumba kuketi ndani, si masala hapo chake ashikendia ende zake. Sasa mwekezaji kama huyu huwa umemwambia nini wewe? Enda zako. Huu ni mfano, na ni mingapi tusoyaiua sisi yapitikao. Watu waeke wao sharuti, ushuru, upuzi hunu na ule, na si huku kwetu, hata huko juu shekhe, huko juu Kuna kisa kingine wakati wa Biwott, tawaambia wakati kabla ya miaka mingi Irani ilikuwa yatafuta soko za patroli ulimwenguni, kabla ya hizi zikwazo zimezowekwa na Trump wala nini, nyuma sana walikuja Kenya, sijui wakati wa Moi, wakaja wakazungumza na serikali kwamba sisi tutawapa patroli kwa bei nafuu sana, sivyo vile mnavyoipata. Lakini Kenya waijua ina wenyewe. Kenya ni katika nchi uamuzi wake mara nyingi wafungamana na Amerika na nani na Mayahudi ndio wanao control. Wakaambiwa haiwezekani. Ule waziri aliyokuya hapa aliporudi Irani, Biwott alimfuata, alitumwa mfuate, akamwambia bwana, tutatengeneza kampuni lakini wewe utatuuzia sisi, sisi ndio tutaiuzia Kenya. Yani jamaa washaiona nafasi ya kutengeneza nini hizo senti, kwa sababu ilikuwa sisi mfano tupate kwa shilingi 100, kwa shilingi 80, wao wamerudi wainunue wao kwa shilingi 80, watuuzie sisi vile vile kwa shilingi, yani wao watengeneze shilingi 20. Haya ni mambo yako sana huko juu. Kabla ya kuzungumzwa corruption za kujepa, kuna na corruption hizi za watu kutaka share zao, za watu kutaka fungu lao, za watu kadha wa kadha mpaka mwisho. Haya ni katika matatizo ambao ni tatu. Katika sababu zinazosababisha kuongezeka kwa ukosefu wa ajira ni wanaoita al-amalatul wafida, kuingiza wafanyikazi katika maeneo na kuwawata wenyewe, sawa katika nchi au sawa katika nini, katika mui. Nitawapa mfano jamanini, mimi sitaki kugonga mwanasiasa wala nini, nataka kuzungumza hali halisi ilivyo, na hizi tu ni muhimu mzijue. Project zinazoendelea Lamu sasa hivi kubwa ni project gani? Lapset. Thamani ya Lapset ni ngapi? Ni 3 trillion. Sawa jamanini, hizi namba twazielewa vizuri sana. Kabla hatujazungumza tutapata kazi, kabla hatujazungumza hizo ni 3, ni trilioni 3 zaingia hapa, zitaendelea kuingia hapa kwa muda wa takriban miaka 15 mpaka mingapi? 20. Zimecreate kazi gani kwa watu? Wata kando. Lamu Road inayoendelea sasa hivi Mokowe mpaka wapi? Garseni, thamani yake ni milioni, ni 1.2 billion. 1.2 billion ile mnayoiona pale. Nani jamanini, hata mwenye zilori ziwili zitatu ampatangaa tenda ya kupeka mawe? Hizo ni senti. Ukipump katika Mui county ya Lamu watu population 100,000 shekhe na 20,000 ama 140,000, wewe umepampu pesa hizo 3 trillion, warudi wa pampu 1.2 ngapi billion, huzioni athari yake. Hata moshi ngalau jamaa hupikwa pilau hatusikii hata harufu. Ni mtee gani hunu utumiwao siku hizi? Kama wale wazee wa zamani kuambia, zamani kulikuwa ukipikwa wali mtaani, nyumba ya saba wewe usikie harufu ya nini? Ya wali. Hapa Amu hakupikwi wali wa kilo moja, hupikwa karamu ya umati, nyumba ya pili husikii nini? Husikii harufu. Jeti ya Mokowe 600 million. Jeti ya Lamu ile pale 30 million. Ya Manda tumepatapata kukata zitunguu, sitaki kuingia hapo. Wako kati tutaona sura zetu mbili tatu, angalau pengine kazi ya zitunguu na kazi ya kueta tomato sokoni na nini. Sasa wewe ziweke hizi, kuna nini? Hakuna lori letu. Leo wewe umempa Mchina Tenda ya 3 trillion, hakuna sharuti zozote katika tenda ile ya watu wako wapate kazi. Lori lake, meli yake, husafirisha mtanga kutoka bandari ya Kilifi mpaka wapi? Mpaka bandari ya Amu. Ilikitakikana ile barabara ya Amu iwe haina nafasi kwa malori wenye kupeka mtanga, wenye kupeka nini, lakini we huoni kitu, kila kitu wenyewe mpaka waje. Hili ni moja katika kuleta watu katika kaunti pia. Leo nini maana ya ugatuzi? Kwa nini Kenya ilikwenda kwenye ugatuzi? Kwa sababu keki ilikuwa ikiliwa huko yu peke yake. Sasa wacha tuiteremshe kwa kila kaunti na kila mtu arambe keki ile. Leo tumekaa mara twaetewa watu kutoka si kaunti nyingine, kutoka province nyingine, mwambia hawa ndio nominated council, mwambiwa huyu ndio atakuwa sijui waziri, mwambiwa huyu sijui ndio atakuwa nani. Hii yote yaingia katika al-amalatul wafida, kazi za kuingizwa watu ambao si watu wa pale, ambao leo baadhi ya nchi zimeweka sharia, huwezi kufanya kazi kwenye nchi ile kama kuna kipaji kama chako kina uwezekano. Naam, sineni, huwezi kukataza al-amalatul wafida hususan kwa dola za ulimwengu wa tatu, lakini katika level ya professionals fulani. Kuna level fulani kwetu hatuna ya watu hao. Kuna level ya kampuni kama sasa hivi mtu ambiwe nani atakuwa ile tenda kujenga poti Amu? Hatuna. Hatujawa na kampuni saizi hiyo ya kuweza kutukua tenda ya 3 trillion, lakini twaweza, kuna mahala nchi hutoka, si sisi tu, hata nchi za uzunguni hutoka wakenda kwa mwingine, kwa sababu wao hawana uwezo ule, ujuzi ule, experience ile. Lakini kwa kadri ya yale mahitaji, si mpaka mtukuaji gari la mkokoteni, Sheikh. Hizi ni katika zitu ambazo kwamba zatuletea sisi uhaba wa kazi. Sababu nyingine ni corruption. Haizaingiliana na kule. Moja inaounda, niwape tu mifano, moja inaounda nafasi za ajira katika nchi ni ziwanda. Utaendesha vipi nchi bila ya ziwanda? Bali faida zake za kwamba wewe watengeneza zitu mwenyewe, wauza mwenyewe, faida mbalimbali. Moja katika faida ya kuwa na ziwanda katika nchi ni nafasi za ajira. Leo nendani mkaangalie ziwanda zikubwa zikubwa za kupata, kuna kiwanda ndani mpaka kuna watu 2000 hufanya kazi, madereva, manani, kila sampuli, ziwanda za kisawasawa. Ziko wapi ziwanda za sukari? Ziko wapi kiwanda cha korosho? Hizo ni zilizokuweko zikafungwa, ndoa ambazo serikali haitaki kufungua. Lamu kwa muda mrefu, ni mahala gani katika Kenya patatoa samaki kama Lamu? Mahala gani? Kwa quality na kwa quantity zote mbili. Huwezi kunifananishia mimi samaki wa bahari na samaki wa nani? Wa kule kwenye yale maziwa kule Muyai wao. Huwezi kunifananishia quality ya samaki, ukubwa wake, utamu wake, uwezo wake, kila kitu. Endelea. Kwa nini siku zote hizo 3 trillion za kuja kujenga bandari yao hapa, mimi naita bandari yao, wamezipata, hawakuweza kupata hata 100 million kuja kujenga kiwanda cha samaki? Tumetukulishwa mkopo wa pesa zote hizo, twazilipa sisi na vijana zetu watalipa na wajukuu zetu watalipa. Sharti muyue hizi senti zitalipwa, na atakao kulipa ni mimi na wewe na vijana zangu na watukutuku pia watakuya kulipa. 3 trillion, hakuna mateso Sheikh, hakuna. Maembe wakati kulipokuwa hapa kufeni, usizungumze leo, maembe yakiozeana mabarabarani, hakuweza hata kuundwa kijiwanda cha maembe. Toba, na lawama zingine tusizipeke kwa serikali peke yake, na wanasiasa ambao ni sehemu ya hiyo serikali hawakuweza kuwa na maono ya kuweza kuzungumza kama sasa. Mpaka sasa kila mtu azungumza kazi katika poti, kazi katika poti. Kuna mangapi mpaka sasa yameshapita hatujayapata sisi? Hakuna mtu ambaye highlight mambo haya.
Kama hizi subtenders, tenders ndogo ndogo, ilikuwa watu watoke mabarabarani wafanye maandamano, ilikuwa wanasiasa wafanye fujo. Kwa nini project kubwa kama hizi zafanyika mbele ya mato yetu, sisi hatufaidiki chochote? Kabla ya kungoja kufanya kazi, hii ni kubwa kuliko kazi. Waweza ukatengeneza pesa pale, wewe ukipata kitenda kimoya, ziwili, zitatu, ukabadilika maisha yako, ukawa milionia, ukatoka kwenye hali hizi za ndaa mabarabarani. Tenda moja. Haya, twende katika hali ya ufisadi leo. Wafanyikazi wa serikali wanaoitwa civil servant ni wangapi Kenya? Kiwa sikukosea ni 700,000. Na sitaki hizi namba mzitukue guarantee, lakini alal aqali ni 700,000. Hawa ndio wafanyikazi wa serikali. Sitaki hapo mimi, nataka corruption. Hawa wafanyikazi 700, 700,000, hususa wale walioko zeo za juu, kipia chochote kitokacho henda kwao kwao. Mfano, narudia jamanini, sitaki atumiwe maneno yangu kwa influence za wanasiasa, wala mwanasiasa huyu kumtumilia huyu. Mfano sasa hivi wewe umepata nafasi katika serikali, umeandikwa waziri, serikali ya kaunti, natoa mfano, kulingana na mshahara unaolipwa na marupurupu unayoyapata, ilikuwa hutosha shekhe, zingine watie nani, lakini natenda utapewa wewe. Sijui umenifahamu vizuri sana. Na kumetokea nafasi nyingine ya kazi, utamweta mwana, yani same family, boma lile lile. Kwa nini ikiwa kazi ya wizara iliingia kwenye boma lenu shekhe, kwani hii kazi nyingine isiingie kwenye boma la wengine? Kwa nini hizi tenda zisiingie kwenye boma la wengine? Sasa utakuta kwa influence walizonazo wale walioko juu kwenye serikali, mawaziri, ma-PS, wale madirector, manani wote, yabaki chochote kinachotoka pale hurudi. Ndio ile Qur'ani, na hii ndio maana ya capitalism. Unenepa walio matajiri na walio maskini hubaki kuwa nani? Maskini. Na ndiyo Mwenyezi Mungu aliyozungumza katika Suratul Hashri akatwambia, kay la yakuna duwalatan bainal aghniyai minkum, yasiwe ni mtezo wa pasi baina ya matajiri peke yake. Duwalatan ni ile mtezo wa nini? Wa pasi. Yaani ukipata wewe wanipa mimi, nikipata mimi nakupa wewe, wa hakadha. Sasa zile nafasi mpya za kazi, sawa kazi za kuajiriwa au kazi kama za tenda au mambo mengine, zabaki kuzunguka kwa wale wale watu gani? 700,000. Hazitoki nje. Majina tu. Hutengenezwa kampuni, ukaambiwa sijui hii ni kampuni kadhaa, ukiifuata yake yeye yeye. Sawa jamanini, hutengenezwa sijui nini, ukiifuata yake yeye yeye, ima itangia nkwa nduye ama nkwa mwana wa nduye ama nkwa mjombake. Hizi ndio game zinazotezwa. Sasa leo utakuta wengine waliopata nafasi za kuajiriwa watawaajiriwe, alhamdulillah. Wale ambao hawakupata nafasi za kuajiriwa, wape nafasi za tenders, wape nafasi zingine, twa create nini? Opportunity mpya. Hii yarudi katika nini? Katika ufisadi. Mwisho, katika sababu au katika masala ya kitamaduni na ya kielimu, system ya education. System ya education ya nchi ina mchango mkubwa wa kuchangia ukosefu wa nini? Wa ajira. Na hili kwetu Kenya kama wameliona. Ndio huu mjadala ulioko leo wa 844 kwamba imefail na imesababisha kuwa na maelfu ya magraduate mabarabarani hawajui wanachofanya, ndio wataka kuibadilisha. Sababu ya kihakika ni hiyo, malengo yao hayo masala mengine. Maanake nchi zetu pia hazieleweki, nazo pia zaweza kuwa ni tenda za zitabu za watu basi. Maanake hawa waweza kuwa waketizie baa hunwa, likiwangia asubuhi watazungumza, wajua hapa kuna senti, tukibadilisha pasipoti Kila pasipoti shilingi 3,000. Watu wenye pasipoti Kenya milioni ngapi? Mathalan 10, hizo ngapi? Upigwa hesabu yao wawaketizie utia mtindi, kuambiwa hizo ifanye sasa milioni 10 mara 3,000. Sasa mwanzo katengeneze kampuni wewe ya kutoa ya kuweta pasipoti mpya, peka motion bungeni na wabunge wetu kisha kupigwa ashra ashra, umenielewa? Wataingia bungeni na ipitishwe electronic passport, electronic passport zitapitishwa, mtaona hubadilishwa passport kalama ni tenda za nani? Kama ile tulofanywa yuzi huduma namba, hatujui mwisho wake iko wapi, akhira haiko na duniani uzengewa. Zile ilikuwa ni tenda za watu. Kuna zile zimashini zidubasha zile zote zimeletwa kutoka China wapi kwa mamilioni. Kompyuta za skuli zilifika wapi? Zile zilikuwa ni tenda za watu. Sasa pia hizi nchi zetu hazieleweki. Mimi mpaka sasa nina wasiwasi na huku kubadilishwa hii system, kwa sababu seriousness mpaka sasa hatuyaiona, twayaona kama mambo ya koi koi. Nyingine katika system ya education, hizi technical nini institute hizi ndio moja zinaoteza dori kubwa katika kuwaelekeza watu katika kazi za mikono na binafsi. Hakuna. Turudi katika mambo ya kijamii. Moja inayosababisha ukosefu wa ajira ni ukuaji wa population. Sio ukuaji wa population kwa mtazamo, mimi nazungumza Kiislamu. Uislamu hauko dhidi na ukuaji wa population. Tanakahu takthuru. Uislamu wakataa nadharia ya kwamba resources katika dunia hazitoshi, kwa hivyo tupunguzeni watu. Uislamu wakataa. Uislamu watuambia Mungu alioumba ardhi na alopanga waishi watu katika ardhi mpaka siku ya Kiyama, ardhi yatosha kuwapa watu kila kitu. Tatizo ni nini? Si resources, ni suu tawzi', ni ugawaji mbaya wa resources. Bas, la ugawaji utakuwa sawa, hakuna matatizo. Na ziko takwimu za kutosha zaweza kukuonesha watu wachache. Juzi nasoma takrir, matajiri 10 ulimwengu wamiliki uchumi sawa na 61% ya watu wote walioko ulimwenguni. Mwanifahamu vizuri? Matajiri 10 ulimwenguni wamiliki utajiri sawa na 61% ya watu wote walioko ulimwenguni wanazozimiliki. Ni sawa na utajiri wa watu wangapi? Watu 10. Jamanini, huko utajiri hunu jamanini wa kupatikana yao yao tu yao kufanya kazi asubuhi ukitia faida shilingi 10, ukitia faida shilingi 20. Ama ni game hutezwa hizi. Pia kuna haja ndugu zangu ya kijamii kubadilishwa watu mitazamo. Kazi ni nini? Na hii inaoitwa akili imezosetiwa tu upande mmoja. Watu wote wameseti upande huu ndio kazi. Leo wewe mpate fanya research, waulize hawa vijana kila ukitembea ndiani mwambie unao kazi? Sina. Neno kazi kwake la maanisha nini? Umwangalie zile option alizonazo katika akili yake. Watu wote wamefocus, na niliwahi kunena maneno haya, watu wote wamefocus kwenye county, watu wote wamefocus kwenye nini? Poti, watu wote wamefocus katika mahala pawili patatu, huku kwingine. Mimi huambia vijana wengi wakia kunishauri wataka kwenda kusoma university, nawaambia hapa katika serikali si kuna ofisi ya agriculture ama hakuna? Hapa katika serikali hakuna ofisi za livestock ama hakuna? Hapa katika serikali, endelea zihesabu zile department zote za serikali, hakuna ofisi za makavazi hapa? Zipo. Hakuna, hakuna. Ni nani umsikiao endao kufanya mambo haya? Ni nani? Sasa leo akiletwa mtu hapa ndio head ya department ya livestock, ni head ya department ya nini? Ya veterinary, ni head ya department ya nini? Agriculture. Wewe wanena huwetewa watu. Tukiulizwa sisi ni engineer medicine BCom, sio? Engineer medicine BCom, engineer medicine. Sasa hizi nafasi zingine Juzi kuna mmoja katika rafiki yangu ana cheo kikubwa katika idara ya museum, anaambia ustadhi, baada ya miaka 5 shirika peke yake lenye vijana wengi, yani lenye watu wengi wetu pwani, moja ni katika ni museum. Na hawa wengi walibahatika, waliingia kwa kupitishwa wakati ule. Wengine walikuwa mwalimu akawata ualimu akatiwa kwenye museum, wengine sijui alikuwa nani akawata akatiwa kwenye museum. Leo hakuna tena mlango huo. Na hii generation iliyotukuliwa yote iko zaidi ya miaka 50 sasa hivi. Yani baada ya miaka 5 hawa wote hutoka kwenye nini? Hutoka makazini, huretire. Ni nani ata replace? Ni nani ana degree ya heritage mfano? Ni nani ana degree mfano ya mambo ya hizi architecture za kizamani na nyingine katika elimu zinazohitajika museum? Ni nani afikiriao kwenda kusoma mambo haya? Lingine la mwisho, sitaki kuendelea sana, ambalo limechangia mambo haya na niliwahi kulizungumza miaka iliyopita. Kuna jambo tumelisherehekea lakini limetuumiza sana. Wakati walipokuja na hii system ya county ya ugatuzi, hawakufuata muongozo ule ule wa serikali katika kulipa mishahara. Hawakufuata. Mishahara imewekwa kwa njia ya wazimu sana. Na pengine maneno yangu yatafahamika makosa, watu wataona kwamba ustadhi, mbona mwahutuzibia riziki? Mtu atoka university moja kwa moja fresh, apata fursa na influence ya kisiasa, amepewa waziri, amepewa sijui msimamizi wa wizara, mshahara 150,000, mshahara 130,000, mshahara 120,000, ambao ukiondosha wakati wa devolution, waulizeni wendani wenu watu wazima walikuwa na madigrii, watu wameanza kazini, wameanza na 25,000, kila mwaka kiongezewa 2,000 ama 1,000, mepanda mpaka pale aliyopo mohuritaya husikilia 50 sasa. Husikilia 50 sasa. Yeo ametoka kijana huku miaka 22, papa ulipo 100,000 na ngapi? Na nusu. Hizi zimewalewesha vijana. Ukweli lazima tuambiane, sio? Vijana wameelewa gani? Sio wale waliomo kwenye serikali, hao walioko nje ambao wengi zaidi kuliko wale walioko ndani. Hataki kazi yoyote. Kimwambia mtu bwana, kuna kazi shilingi 28,000, shilingi 28,000, sitaki mimi 28,000. Mwendani wangu ule ulipo 150,000. Sasa mishahara mikubwa sana wamezoanza nayo kwa kikundi fulani tu cha watu ambao wafanyikazi wote wa kaunti wangapi? Ukiwaleta kwenye watu wote. Sasa hii ni moya imechangia kiasi kikubwa sana kuwafanya vijana wote waketizie wapekete mikono hungojea nafasi ya nini? Ya kazi. Wengine hungoja miaka 5 itakaokuya, sisi tumuunge fulani, akiingia tupate nini? Shekhe, wewe utaishi maisha ya kungoja mwanasiasa mpaka miaka 5? Kaifa naishu hakadha? Hatuwezi kuishi. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho nataka kumaliza khutba yangu ya leo na kuwafupishia, hususan hizi organization za kijamii zote uzio wao, hususan zile ambazo sisi tuko sisi na tuna influence, ningewaomba fanyieni vijana warsha nyingi sana za kuwaonesha umuhimu wa mambo haya na kutoketi kungoja nafasi za kushika tama. Tumia. Na hakuna aibu kwenye kazi. Hakuna aibu kwenye kazi. Na kazi humwendea aliyoko kazini, haimwendei asokuweko kazini.
Hata kuna baadhi ya marafiki zangu wanaambia kuna baadhi ya kampuni kama KPA, ukapata nafasi hata ya kufagia usiiregeze, gia. Kuna kampuni ndugu zangu, wewe ni kupata tu ile tikiti ya nini, ya kuingia, hata kama tikiti yenyewe ya kufanya nini, ya kufagia, wewe ingia, kwa sababu matunda yoyote yatakao kutokea kule ndani yatakupata wewe ulioko ndani, kabla ya kumngoja huyu ashishio makaratasi yake nde ukungoja wewe. Kwa hivyo kuna haja ya taaluma ya kijamii ya kuelimishwa watu wetu katika jinsi ya kupambana na mambo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.